Mimbar ya Ijumaa.
Mtoto akiwa anazungumza na mtoto mwenzie maneno ya kitoto, ni watoto wanacheza. Mtoto akiongea maneno ya kitoto na mtu mzima ni mtoto anakuwa, na mtu mzima akiwa anazungumza na mtu mzima mwenzie maneno ya kitoto analeta utoto. Je, ipi tafsiri halisi ya mtu anayeleta maneno maneno?
Ni wale watu ambao yani hawana ule mwamko wa dini. Umeelewa eh? Kwa sababu mtu kama una imani katika moyo wako na unamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi ukachukua neno hapo ukalipeleka hapo.
Unamsikiliza kwanza, huu umbea umebezi kwa kitu gani? Umbea unaweza kuwa una faida au una hasara.
Kwa sababu sio kila anayeongea inaweza likawa la kweli au sio la kweli. Kwa kikubwa ni wewe mwenyewe kuchanganua katika upeo wako.
Kwa sababu ukiyaweka rohoni kwako ina maana wewe yale yatakutesa. Kwa nini mtu ananifanyia hivi, ananifanyia hivi? Pia unaweza kujipa ugonjwa wa moyo wa bure.
Kifupi mimi naonaga ni watu fulani tu ambao wanakuwa wanaharibu mazingira ya watu, kwa sababu waga mfano kama mimi waga sipendagi, yani hata tukiongea issue mimi na wewe inaisha hiyo.
Kuna mtu anaweza kukuletea umbea, bwana mtu fulani anataka kukuzuru, kuna mtu fulani anataka kufanya hiki. Lakini kuna mwingine anakuletea umbea kwa kujia kumsema mtu. Hiyo ni ukosefu wa hekima na busara.
Mtu unavyompokea kila siku atazoea kukuletea maneno. Ila amekuletea mara ya kwanza hujalifanyia kazi, hawezi kukuletea tena neno lingine.
Na waga sipendagi kusikiza maneno ya mtu ambaye anakuja kuniambia, kwa sababu kwa upande mwingine yale maneno waga yanabomoa, sio mazuri.
Natakiwa upeleke neno ambalo liko sahihi. Bwana mimi niko hivi, niko hivi, jambo hili nimelishuhudia sio kwa macho yangu sahihi. Ndio natakiwa ulipeleke.
Wakati huu ambao dunia imejaa maneno maneno, umbea na majungu ya kila aina, dai wa kimataifa Sheikh Nurdeen Kishki anakuja na mada katika mimbar ya Ijumaa, Ijumaa hii ya tarehe 14 mwezi huu Januari mwaka 2025, inayosema Mtume aliwakataa watu waliokuwa wakimletea maneno maneno. Ni Masjid Ambiyaa iliyopo Boko Temeke, mtaa wa Wireless, kuanzia majira ya saa 6:30 na itakuwa mubashara kupitia Kishki TV. Mimi ni Khalid Omar kwa niaba ya wenzangu Abdul Karim Abdurrahman, Ahmed Kimamba pamoja na Jumaa Said Seif, nikwambie tu kwamba usikose kujiunga nasi Kishki TV ifikapo siku ya Ijumaa kuanzia majira ya saa 6:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Kishki TV, nuru ya dini yako.